Rais Kenyatta ameiagiza Wizara ya Michezo kutekeleza kikamilifu ripoti kuhusu dhuluma za kijinsia miongoni mwa wanaspoti. Rais alikiri kwamba kifo cha bingwa wa riadha Agnes Tirop kilimhuzunisha, swala lililomlazimisha kuchukua hatua. Waziri Amina Mohamed akitoa hakikisho kwamba wizara itashirikiana na washikadau kuhakikisha kwamba maswala yanayotatiza wanaspoti kama vile afya ya akili yameshughulikiwa kwa dharura.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa na waziri wa michezo Daktari Amina Mohamed inanuiwa kusawazisha uwanja wa michezo dhidi ya dhuluma za kijinsia katika spoti. Na kifo cha aliyekuwa bingwa wa mbio za nyika marehemu Agnes Tirop likisisimua azma ya serikali kuhakikisha kwamba wanaspoti nchini wako katika hali sawa kimwili na kiakili.
I'm pleased to join you today.
Katika hotuba yake kwa njia ya mtandao, Rais Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho kwamba serikali itapambana na kila aina ya dhuluma.
And the report are a commendable contribution to our collective commitment to ending all forms of gender-based violence in Kenya.
Daktari Amina Mohamed amekiri kwamba wamechelewa katika shughuli hii, lakini kwake ni kawia ufike.
Because we should have discussed this before. We talk about the lives of our young people. Some of those young people are older people today, but they all went through the trauma of being exploited, of being humiliated, of being indignified.
Kongamano hili litakamilika siku ya Ijumaa, huku matamanio ya wengi yakiwa kwamba wanaspoti watanawiri katika hali sawa. Steve Shitera, mwanaspoti wa Citizen, Diani, kaunti ya Kwale.